Faini wamepigwa milioni 5 kwa kosa hilo hilo la Dodoma Jiji dhidi ya Simba.
Sawa sawa, hiyo faini milioni 5, mtoto atafaidika na nini?
Eh?
Yule aliyepigwa. Acha wao, au tushajua, tushazoea kutoa faini zao, na hii faini ni ndogo.
Ni faini ndogo.
Hii faini ni ndogo, huu ni uswaiba. Kwa sababu gani? Tazama tukio ambalo lilifanya Yanga wakapigwa milioni 30. Si umenielewa vizuri? Si umenipata vizuri?
Nakuelewa.
Tazama tukio ambalo limetokea ambalo hata ukilirusha FIFA inakuwa ni session kubwa sana. Ili faini ni ndogo kwa sababu yule mtoto haya, okay, milioni 5 mmekata. Mtoto anapata nini?
Sijajua.
Anasaidiwa nini?
Sijajua.
Tumepewa taarifa yule mtoto kasaidiwa kitu gani? Afya yake iliendelea vipi? Au ndio alimlisha miogo na kachumbari, mchezo umeenda kapona, kesho kutwa uwanjani anafurahia. Si mtoto? Kama ingefanywa mtu mzima ile swala ingekuwaje? Kuna vitu vingine lazima tutazame, na hili ndilo wanalijua wao.
Nani?
Yaani hili bodi ya ligi ndio wanaolifahamu wao, kwa sababu ukitizama mifumo yote iliyokopo nyuma yote mpaka tunafikia leo hii kombe la dunia linataka kuanza, ligi yetu haijaisha. Hii ndio mfumo ambao wanaujua wao. Yaani tutegemee kabisa kwa mfumo wa bodi ya ligi sisi sifuri kimpira. Si ndo ligi ya sita Afrika hii? Hii ya sita au sio? Ligi ya 32 Afrika ishaisha. Washamaliza. Hata ligi ya 51 katika bara washamaliza. Si umenisoma? Ukienda huko hata Afghanistan huko kwenye vita washamaliza. Si umenisoma? Ukienda Iraki washamaliza. Si umenisoma? Sisi ambao tupo hapa kwenye nchi ambayo ya amani tunaongozwa na viongozi wa bodi ya ligi ambao kazi yao unajua wao ni kupiga faini tu. Huyu anapigwa 30, huyu anapigwa ndogo. Hii ilikopo ni ndogo katika haki ya yule mtoto.
Udogo wake ni upi sasa?
Ona kazi ndogo ile. Mtoto kala vyupa yule baba. Yule mtoto kala vyupa na washabiki wa Simba. Na tukio wameliona live na wameongea wenyewe. Wamelithibitisha. Mbona faini haiendani na hili kosa?
Faini
Au tunajua kuipiga Yanga tu 30, 15, 10, unajua washabiki watachanga au sio? Hiyo ndio wanaolijua wao, hakuna lingine ndugu yangu. Wanaolijua lipe, nifundishe wewe kwanza. Ligi yenyewe eleweki. Haijulikani imeenda mbele modi nyuma.
Labda wameona kwamba labda ni kwa sababu tu tukio basi sio kubwa sana, la kawaida labda.
Unaona tukio dogo lile?
Ni la machupa.
Lile tukio kama unalichukua unalirusha kwenye mtandao, lile tukio kama lingerushwa kama matukio mengine kwenye mtandao, basi ingekuwa ni clip ingeuza kuliko clip zote siku ile. Nakupa live.
Hiyo clip.
Ingeuza kwa sababu ni tukio la kustaajabisha. Mijitu mizima na mindevu yao ipo juu ya jukwaa inamrushia chupa mtoto wa miaka 17. Which is which? Hiyo vitu havieleweki. Ama walikusudia, na kama ingempiga kichwani ingedondoka ingekufa uwanjani ingekuwaje? Sema mwenyewe. Au Tanzania tu kila kitu velewele au sio? Hii michezo bwana, tunaona, tunatazama, tunajua na tunafahamu. Au sio? Hii bodi ya ligi tunashaka. Yaani mimi kiukweli yani, so serious, siwaelewi yani. Kwanza hapa kutizama kombe la dunia na ligi inaendelea ndio kabisa waniache.
Lakini ukija kuangalia toka watu wanaulizana ni kwa nini imechukua muda mrefu sana kugundua hilo tukio na kuja kutoa adhabu leo, kwa maana tukio lilifanyika ni muda mrefu sana, linakuja kutolewa sasa hivi ligi inataka kuanza.
Aliyefanya nani? Waliyefanya kina nani? Wengefanya kina wale ambao ni Yanga. Wengefanya kina wale ambao ni Yanga, lingechukua masaa 72 tu.
Wangefanya?
Wangetumia masaa 72 tu na ingewezekana yasingefikia wakati huo. Fine ingepigwa na majibu ingepatikana.
Angefanya nani Yanga?
Ingefanya Yanga. Tunaongea ukweli, ingefanya Yanga.
Kwa sababu Simba.
Ah, unauliza nini tena hapa? Mkate mbele ya chai. Mkate mbele ya chai kuna kitu hapo kaka? Ni wale wale. Yaani hapa hata kama mmoja mtoto atakwambia ni wale wale. Sio vitu vya kuficha. Bodi ya ligi zeshen tupu, haiwaeleweki. Muulize Mtanzania yoyote kwa nini ligi haijaisha mpaka leo. Atakwambia si kalenda ya FIFA, kalenda si ya kafu, kalenda ya miogo. Kikubwa kama jitathmini, kipindi wanaistopisha timu wanasema mechi imegairishwa. Mechi ya timu hii imeahirishwa. Alafu hiyo timu iliyoahirishwa mechi inakaa ndani ya siku 6 au 5 haichezi. Siku zinakwenda mbele zinarudi nyuma.
Zinaenda mbele.
Zinakwenda mbele. Kwa lazima na sisi tuwe mbele ya zaidi ya kalenda ya FIFA ambayo ligi haijulikani duniani hovyo hovyo.
Ipo hovyo hovyo.
Ovyo ovyo. Nitafutie wewe tupo stari gani hizi?
Ovyo ovyo.
Haya tuna siku 15 hizo. Unacheza leo unapumzisha kesho, kesho kutwa. Tunakaga siku 3 tu tunalalamika. Sasa hizi siku ngapi tunapumzika? Siku moja tu. Bodi ya ligi hao.
Unataka kuniambia bodi ya ligi haieleweki?
Wewe unaelewa hiyo?
Mimi naweza nikaelewa, sijui wewe.
Mimi sielewi hata kwenye kuzaliwa kwangu. Yaani sielewi. Yaani hatuielewi yani.
Hamuielewi.
Hatuielewi. Haya niambie, yaani tuongee hata tupate kuuliza tu wengine yani. Au sio bwana? Ligi inaendelea wapi? Sio na Uingereza wenye mechi nyingi kina nani katika vilabu?
Yeah.
Sio Uingereza? Wenye timu nyingi kwenye ligi sio 16, sio Uingereza?
Uingereza.
Sasa kwa nini wale wenye timu nyingi, wenye mechi nyingi, wenye kila kitu vingi wameshamaliza na wanasajili? Sisi huku wa timu chache na wa viongozi wetu wachache na bado hatujamaliza. Nipe sababu hapo ni nini? Watuambie kwa nini inakuwa hivi marudio kila mwaka. Watuambie wa Tanzania, tunataka tujue mpira wetu unaendeshwa kwa staili gani?
Kwa staili gani?
Hii sio marede baba.
Ni nini?
Hii sio netball kaka.
Ni kabumbu hii.
Hii sio rugby. Labda tuongee ukweli. Umeona? Hii ni football, watu wanatazama wengi.
Wewe tegemea ligi 20.
Kwani kalenda FIFA ligi kuna hizo zilizomaliza zote sio kalenda FIFA au? Sasa tunafuata kalenda nani?
Ya FIFA.
FIFA gani hao?
Ya bodi ya ligi.
FIFA weupe weusi?
Weusi.
Wewe bwana, sisi tueleweki bwana. Kila kitu tunaiga Ulaya. Ulaya washamaliza, tumemuiga nani sasa? Niambie wewe.
Kalia.
Au mnataka tuongee mseme watu wanalopoka lopoka. Huu ni ukweli asilia. Tusipoambiana ukweli hatutoelewana. Hawa ni viongozi wamechaguliwa, tumewachagua, wamekaa pale TFF. Kwa hiyo mwongozo wao wa ligi wajitathmini kweli wapo kazini au wanaiangusha wizara ya michezo.
Kwani hawafanyi kazi inavyotakiwa kwani?
Tungefikia hapa kweli?
Wapi?
Hapa tulipo.
Wapi?
Ligi imeanza.
Eh?
Ligi inaanza?
Inaanza.
Ndio inaanza au sio? Kombe la dunia lini?
Leo.
Kalenda gani unaifuata sisi?
Eh?
Hii kalenda ya ubabaishaji ndio tunatuongoza sisi hapa kwenye swala la michezo. Kalenda ya FIFA, CAF, sisi na TFF, bange na polisi.
Acha bwana.
Serious nakwambia. Haziendani kamwe.
Ni different.
Kwani hii ni mara ya kwanza? Na kumbukumbu kama unakumbuka msimu uliopita tulichelewa kuanza tukachelewa kumaliza. Yaani sisi tu yani. Umenisoma eh? Ubabaishaji tu basi. Wanyooke. Tulipotokea sisi ni pagumu, tunapokwenda tunapajua.
Kwani wamepinda?
Hao wanazingua bwana wewe. Wanazingua. Haya niambie tugeni sababu.
Sababu zipi? Hebu waulize sasa swali wakupe sababu.
Kwa sababu gani ligi ya Tanzania haijalishi msimu huu, msimu uliopita hata uliopita, sisi lazima tuwe na zeshen. Haiwezekani sisi tuwe wa mwisho kumaliza duniani. Watupe sababu. Hii ndio itakuwa ni automatically mpaka vizazi vyetu tuvihadisie historia hii au itakufa. Na kama itakuwa ni automatically au wakazi wameshindwa.
Yaani swali lako ni lipi kubwa hapo?
Watuambie tu inakuwaje sisi kila mwaka tunatofautiana na wenzetu kwenye msimu wa ligi kumaliza. Na mwaka huu ndo tumetia fora. Watupe sababu ya kwanza. Sawa tunajua kalenda za FIFA, si za CAF huko za FIFA au sio? Lakini watazami mifumo yao kwenye ligi walivyokuwa wanaiendelesha. Faini nyingi sio kuna sababu. Sio umenisoma? Ukitoka na hapo unajua kukutana na miairisho ya mechi sio kuna sababu mingi sana. Sasa ile nao wapime siku hazirudi nyuma zinakwenda mbele. Kwani hao bongo zao zinafanya nini? Au mnataka tukae kimya tu?
Zinafanya kazi.
Eh bana, mimi naongea bwana. Wakikasirika wakasirike. Mimi mwana michezo mwenzao. Lakini ukweli kama tuambiane, pasipokuwa na ukweli tuachane.
Ndio.
Maana watu wengi wamekaa kwa ajili ya unafiki unafiki. Mimi sio chawa, naongea ukweli. Bodi ya ligi mnazingua mpira wa Tanzania. Msipokuwa makini, Yanga Simba, Simba Yanga, mtatupoteza kabisa.
Watawapoteza.
Kabisa watatupoteza.
Hamtakuwa kwenye dira.
Hata kujua nani sasa?